Qui que ce soit, uwe autorité militaire, uwe autorité civile, ikuwe wanakuheshimu sawa nani, lakini kama wewe ni Wameleki wa ndani, Bwana anasema mwisho wako inafika. Utatumia zile pesa, lakini utakosa amani.
Amene baba, amene, amene pastor. Amene.
Damu imemwagika ni mingi. Bwana anasema hizi nafsi zote zimeuawa, zinapiga kelele. Hizi nafsi zote zimechinjwa, zinapiga kelele. Hii mangungulu yote ya damu zimejaa, damu inaanza kumwangika, anaiona sasa. Ona ngisi watu wanateseka, ona ngisi watu wanaacha makao yao, ona ngisi watu wanaacha biashara yao, ona ngisi watoto wanaabandonner masomo, ona ngisi watoto wanabakia mayatima. Mwingine bebe anakufa mulizima ya mama yake, iko na nyonya na zoni ya kwamba huyu mama yuko mzima. Mwingine nakatakata na katakatwa. Leo Wakongomani wanaanza kuuliwa. Bwana anasema uwe nani, uwe nani, autorité militaire ou civile, mbingu inakuona. Ujue ya kwamba na wewe pia uko mwanadamu. Mahali ambayo unasikia hii message, kama utaisikia ku téléphone, kama utaifuata wapi, kama utaifuata ku WhatsApp, kama utaifuata ku YouTube, kama utaifuata kuma réseaux sociaux, Bwana ananiambia hivi, wewe mwenyewe uko unanifuata, wewe Ameleki Mkongomani, ambaye souci yako ni kufanya plan mbaya, politique mchafu, kusudi damu ya Wakongomani iendelee kumwangika. Bwana anasema mwisho wako inafika. Zenye zilishamwangika Bwana anaziona. Mwone ngisi basoda bako nakufa, wengine banakufa innocemment. Wewe autorité militaire uko naongoza basoda ku front, na wewe peke uko traître, uko nafanya plan mbaya kusudi batoto ya batu bakufa, babibi babakie ba veuve na batoto ba orphelin. Mwone ngisi ba veuve bako mingi mu armée. Hata banapanaka franga ya fin carrière utalizipana yeko aba veuve bote depuis 96 mpaka leo, utaipana wapi? Mwone ba orphelin militaire.